Huku taifa la Kenya likijiunga na mataifa mengine kuadhimisha siku ya watoto njiti, takwimu za shirika la WHO zinaonyesha kuwa kati ya watoto 100 wanaozaliwa 15 huzaliwa kabla ya siku zao. Mwanahabari wetu amejumuika na baadhi ya wazazi na washikadau, na kwa sasa tunajiunga naye moja kwa moja atufahamishe mengi zaidi.
Naam, shukran sana mwenzangu kwenye studio kuu za Nairobi na kupata kwa njia mbashara zaidi nikiwa hapa kwenye hospitali ya rufaa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Na ulimwengu mzima unapoadhimisha siku ya watoto njiti, ama ukipenda wale watoto ambao walizaliwa kabla ya miezi yao kutimia, au ukipenda kwa lugha ya Kimombo wanaitwa premature birth. Tungependa kupata maoni ya baadhi ya wahudumu katika hospitali hii waweze kutueleza ni jinsi gani jamii inaweza kuhusishwa katika kulea mtoto ambaye amezaliwa wakati ambapo siku zake hazijaweza kutimia. Karibu ndani ya TV47, kisha baadaye utueleze majina yako na utueleze premature birth ni nini haswa na ni jinsi gani ambavyo jamii inaweza kuhusishwa katika kuweza kulea mtoto ambaye amezaliwa wakati ambapo siku zake hazijatimia.
I want the government to show the memorandum of understanding that they've signed between the government of the Republic of Kenya and the government of the Kingdom of Saudi Arabia and the government of
Asante sana. Jina langu ni Dr. Wambui Pauline na mimi ni daktari wa watoto kwa hii hospitali ya Nyahururu County Referral Hospital, na sisi ndio tunaangalia hawa watoto ambao hawajatimia, the prematures. Na prematurity ni wale watoto ambao wamezaliwa kabla wafike wiki ile tunasema 37 weeks gestation.
between the minister and the C.
Sasa hawa watoto wanahitaji mambo mengi kuliko wale watoto ambao wanazaliwa kama wametimia.
Just
For example, this year's World Prematurity theme is small actions, big impact, in emphasis being skin to skin contact. And hiyo inamaanisha kwamba mtoto huyo akizaliwa akae na mamake na wafanye ile kangaroo mother care, which is also means skin to skin contact. Sometimes mama anaweza kuwa na yeye ako na shida, anaweza kuwa hawezi kufanya hiyo kangaroo mother care, na ndio tunasema the whole family can be involved in providing kangaroo mother care to these babies so that they can be able to gain weight faster and be able to be discharged from hospital earlier. So we would encourage the whole society, the whole family to be involved in the skin-to-skin contact, and that will also allow our mothers to be able to get some time off and be helped by the family to continue with the care of these children. Thank you.
Naam, shukrani sana mwenzangu, kama vile ambavyo umesikia, hayo ni mawaidha kutoka kwa mtaalamu wa masuala ya watoto katika hospitali hii ya rufaa ya Nyahururu. Nami hapa ningependa kupata maoni au hisia za mama ambaye aliweza kujifungua mtoto ambaye hakuwa ametimiza siku zake za kujifungua, aweze kutueleza, je, kuna changamoto ambazo watoto hawa au jamii ambazo zinapata watoto ambao je walizaliwa kabla ya siku zao kutimia, kuna changamoto ambazo wanaweza kukumbana nazo? Karibu sana.
Kwa majina yangu naitwa Jane Kariuki na nashukuru sana maana niliweza kujifungua mtoto wa miezi 7 na nimetimiza kuwa mama, na nashukuru sana maana nimenyonyesha huyu mtoto bila kumpatia kitu yoyote na ameweza kufikisha miezi yake na hata kilo zake. Nahimiza wote waliopata watoto premature na hata jamii zote na familia zote waungane pamoja na wakaweza kufikisha ama kufanikiwa mtoto wa miezi 7 ama miezi 6, miezi 8 anaweza kuwa mtoto. Nashukuru sana.
Na wewe kama mama, wakati ambapo ulijipata uliweza kujifungua mtoto huyu, mume wako alichukulia jambo hili kwa njia gani?
Kulikuwa hali gumu maanake nilianza mashida nikiwa na miezi 6 na nikaweza kulala kwa muda nalala kwa hospitali hii ya Nyahururu, na nashukuru sana maanake madaktari wa Nyahururu Hospital waliweza kunishughulikia kwa kila hali na kila jambo na nikaweza kufaulu. Nashukuru sana maana hii hospitali imeweza kunisaidia nikaweza kupata mtoto wangu na akaweza kufikisha kilo zake nikaweza kutoka, na hata alifikisha 1.6 na nikaweza kupata mtoto wangu nikarudi nyumbani, na nashukuru sana.
Na kwa hivyo himizo lako kwa jamii huko nje kuhusiana na watoto kuzaliwa wakati ambapo siku zao hazijafikia, unaweza kuambia neno lipi?
Naweza wahimiza wasistuke. Watu wengine wanasemaga sasa huyo mtoto anaweza mshika aje, wataweza kulea aje, lakini si jambo ngumu. Bora yake huyu mtoto anahitaji maziwa ya mamake na joto nyingi, na usimpatie kila mtu, unamchunga ndio mtoto aweze kuwa vizuri.
Naam, shukran sana mwenzangu. Kama vile ambavyo umesikia, ni wajibu wa jamii nzima kuweza kushirikiana ili kuweza kuona kuwa afya ya mtoto ambaye amezaliwa wakati ambapo siku zake hazijatimia imeweza kuimarika. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda, nikiwa hapa kwenye hospitali ya rufaa mjini Nyahururu, kaunti ya Laikipia, sina la ziada la kuregesha usukani kwako studio.
Asante sana mwanahabari wetu Laban.